Naitwa Festo Mwaipaja na ndiye General Manager wa Hazina SACCOS. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha katika mkutano au kongamano la ushirika wa akiba na mikopo ambao utafanyika jijini Mwanza, ambako sisi ni miongoni mwa wadhamini wa kongamano hilo. Kwa hiyo Hazina SACCOS tutakuwepo pale, timu yetu, na tutakuwa na banda. Tunawakaribisha sana kushiriki kwenye kongamano hilo ili mje muifahamu kidogo Hazina SACCOS kwa maana ya mazao ambayo tuko nayo, aina za mikopo tulio nazo. Tuna mikopo ambayo kidogo ni mikopo ya namna yake. Kwa mfano, tuna mkopo kama Tuliza Moyo. Tuliza Moyo ni mkopo ambao mwanachama anauomba kwa siku moja, anaupata ndani ya siku moja. Na hili niwaambie tu kwamba ni suluhisho la ule mkopo wa mtaani ambao unatambulika maarufu kama kausha damu, ambao umekuwa ukiumiza wananchi wengi ikiwa ni pamoja na wanaushirika. Kwa hiyo njooni mtembelee banda la Hazina SACCOS mjifunze mambo yote kama hayo. Iko mikopo ya aina nyingi, kama dharura za kawaida, tuna mikopo ya maendeleo, tuna mikopo ya ujenzi, tuna mikopo ya viwanja. Viwanja pia sisi tunajivunia kwamba ni miongoni mwa vyama ambao ni waasisi katika product hii, na actually sisi kama Hazina SACCOS tunacho cha kusema juu ya mikopo ya viwanja, especially katika jiji la Dodoma, mahali ambapo tuna mahali tunaweza tukaonyesha kwa kidole kwamba ilikuwa ni poli, tumekopesha wanachama wetu, sasa ukifika unakutana na Masaki ya Dodoma. Hapo si mahali pengine, panaitwa Ihumwa Ngaroni mpaka kuelekea Iyumbu, ambapo pale kwa sasa kuna shule ya mfano pia ambapo serikali imejenga maeneo hayo. Hazina SACCOS tumekuwa tukijivunia pia kwamba ukiangalia hata katika taarifa ambayo imetolewa na TCDC, tumeendelea kukua vizuri. Tunakuwa kwa mfululizo wa asilimia 27, ambapo kutokea hapo tulipopata hiyo ripoti mpaka tunavyoongea sasa, tuna assets ambazo zinakwenda bilioni 30. Katika hizo tuna akiba bilioni 24, mikopo bilioni 23. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa status ya namna hiyo, ni chama ambapo ukiingia unakuwa uko mahali salama. Na kwa upande wa hati, sisi tuna mfululizo wa miaka nafikiri ni zaidi ya 5 sasa tunapata hati safi, kitu ambacho imekuwa changamoto katika taasisi hizi za SACCOS, na utasikia mara zote mrajisi amekuwa akilipigia kelele sana hili la uandaaji wa hesabu na kupata maoni ya wakaguzi kama haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Hazina SACCOS tumekuwa tukipata hati safi kwa mfululizo wa miaka hii, na ni mpango wetu kwamba tutaendelea kuzingatia sheria, kuzingatia miongozo ili tupate hati safi kama ambavyo iko kwa sasa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana, karibuni Mwanza ICUD, na njooni mtembelee banda la Hazina SACCOS. Karibuni sana.